Of Jesus. Neno lako lina nguvu na liko hai, ni ngao kwa wanaolitumainia. Naomba Mungu, unapoenda kunena na watu hawa, ukawatetee, ukafungue anga yao. Wale walinyimwa urithi na wale walikaliwa na majitu rohoni, wale walikosa nafasi ya kuona wazazi wao na walioachiwa wao kama guardians wakawadhulumu, wengine wakawalaani. Mungu, napoenda kuongea kuhusu urithi, watetee watu hawa na uwabariki, ni kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu, naombea msikizaji anayetusikiza through YouTube, kupitia Facebook na kupitia mtandao yote ile ambao wanatutazama, naamini wanaenda kubarikiwa. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Mtu aseme amen. Ningeomba uweze kuketi. Leo ninataka kuongea kuhusu kudai urithi. Kudai urithi. Kwa jina naitwa Askofu Muriuki. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko katika mji wa Chuka, in Tharaka Nithi County. Huduma inaitwa Kingdom Evangelical Christian Church. Wale mnabarikiwa kupitia YouTube, make sure you share with your friends. Unawatumia na wao wabarikiwe. Ni njia moja tunaitumia ya kiteknolojia kufikia watu wengi, na naamini ya kwamba unaenda kubarikiwa. Nashukuru Mungu, last week tulikuwa na mtumishi wa Mungu Askofu Latori wa Latori. Ibada ilikuwa very powerful, watu waliponywa, watu walifunguliwa, na naamini ya kwamba leo kuna mtu anaenda kutetewa. Mtu aseme amen. Nataka niweze kusoma Biblia katika kitabu The Book of Numbers chapter 27 kuanzia mstari ule wa kwanza. Wakati huo wakakaribia au binti za Zelofehadi mwana wa Heferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase wa jamaa za Manase mwana wa Yusufu. Na majina ya hao binti za Zelofehadi ni Aya, Mala na Noa na Ogla na Milka na Tiza. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani, mbele ya wakuu, mkutano wote mlangoni pa hema ya kukutania. Wakasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe, naye alikuwa ana wana wa kiume. Kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake, kwa sababu alikuwa ana mwana wa kiume? Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zake baba yetu. Basi Musa akaleta neno lao mbele ya Bwana. Bwana akasema na Musa na kumwambia, hao binti za Zelofehadi wananena lililo haki, kweli utawapa miliki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao. Somebody say amen. Na taka kuongea kuhusu urithi. Kila mtu anastahili awe na sehemu yake ya urithi, na ni baba urithisha mtoto, wala si mtoto urithisha baba. Sasa kukawa na hawa binti ambao Walikuwa wa mzee mmoja anaitwa Selofehadi. Selofehadi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na watoto wa kike, hakuwa na mwanaume. Na ikafikia wakati ameiaga dunia, na ikawa sasa watu wakapanga ya kwamba zamana hawa ni mabinti wataolewa, hawastahili kurithi. Wakajipanga vile wao ndio watamiliki ile mali. But I thank God, maana kulikuwa na watoto werevu, na wakaona ikiwa kuna watu watachukua mali ya baba yetu, ni kumaanisha jina la baba yetu litafutwa, litapotea. Sema nitalitunza jina la baba yangu. Wakasema haiwezekani sisi tuweze kukaa tungojee watu wapole mali ya baba yetu. Wakasema tutamwendea Moses. Wakaenda wakasimama kwa hema na wakasema watakuona kiongozi wao. Moses akaelezewa na hawa binti ya kwamba tunataka urithi wa baba yetu, maana baba yetu hakuwa kinyume cha Bwana, hakuwa miongoni ya waliotenda dhambi. Yeye alikufa kwa dhambi zake mwenyewe na anastahili apewe haki yake. Jambo hilo lilikuwa ni nzito kulingana na sheria ya nchi, na ikabidi sasa Moses akamwambia, wacha niende mbele za Bwana nikuje na jibu. Alipoenda kuuliza kwa Mungu, Biblia inasema kwamba ikawa Mungu akamwambia, hao binti wana haki, sabolezeni na haki. Akamwambia hawa binti wana haki, lazima wapatie haki yao pamoja na ndugu za baba yao. Na akaambiwa hii ni masalo, nimekuja kuongea, uko na haki ya kupokea urithi wako, uko na haki ya kuinuliwa, uko na haki ya kupata kazi, uko na haki ya kupata watoto, uko na haki ya kupata. Maana kuna urithi tunarithi direct from God. Uhai tulio nao tumeupata kwa Mungu, lakini kuna material ambayo ya hapa duniani pia ingine ambayo unastahili upate kupitia neno la mzazi wako, lakini kuna wengine wako hapa hukupata hilo neno through your biological mother or father. Maybe wengine hata hawajui, ulijikuta kwa mtaa. Nimekuja kuongea leo niseme hivi, mtu yeyote ambaye huwa na mashaka, unapokaa unaona you are struggling, maybe kwa sababu hakuna mtu anakuelewa. Nimekuja na ujumbe nikwambie Mungu anakuelewa, maana alielewa hawa binti wa Selofehadi na akasema wapewe haki yao. Inua mikono useme asante Mungu kwa kunielewa. Unajua Mungu akielewa shida zako ana uwezo wa kuzitatua. Wakati Moses alienda kwa Mungu, alienda akiwa anangojea ripoti mbili, na sana sana alijua sheria ya nchi itafanya kazi. Alijua ya kwamba sheria ya nchi itafanya kazi. Baraambia today nikwambie hivi ya kwamba kuna mambo ni kweli ni sheria ya nchi, lakini tukifuatilia kutoka kwa Mungu inabadilika. Halo, walipoenda kwa Mungu ilibadilika. Alirudi akiwa na good news, akawaambia hivi, Mungu amesema mpewe haki yenu, mpewe urithi yenu. Nimekuja niongee na mtu nikuambie ya kwamba haijalishi uko umbali gani, mkono wa Mungu unaweza ukafika mahali uko. Ile kitu inahitajika ni wewe uweze kujiunganisha na Mungu na umwambie Mungu, ninajua unaenda kunibariki. Mimi nasema hivi, hakuna mtu aliyekaa chini ya mafuta na akaitumikia akakosa kuwa na urithi, labda akose value ya hiyo mafuta. Mama moja mume wake alikuwa ni mmoja wa manabii, na ikawa mume wake nabii amekufa, amemwacha na deni. Na Biblia inasema hivi, Deni wakakuja. Na unajua watu wa kudai madeni, especially wale wa mikopo, huwa hawacheki na wewe, maanake wakicheka na watu hawatalipa deni. Ni kama polisi wakati anafanyisha sheria ya nchi kazi, hata kama ni rafiki yako na uko kwa makosa, atakuweka pingu kulingana na training yako. Praise the Lord. Watu wa kuchukua, wa kukusanya madeni ile wamekopeza na wametrainiwa, ni kama wale wakunga unawakutanga usiku, ametrainiwa. Unaweza umsalimie, umeenda kujifungua umsalimie na uone amekuangalia kama hajasikia, hataki muwe marafiki, maana najua tukiwa marafiki huyu mtu anaweza akaua mtoto. Siku moja niliape nikawa nje mahali Meru, najua mahali ya Meru ilikuwa kitambo, sio kama walibadilisha, na niko hapo hapo nje. Unasikia mtu hapa pa anakuwa kaa vizuri, anauliza uliniona huko, si ulibeba mimba peke yako? Kaa vizuri. Huyo nazi acheki nawe na ametrainiwa hivyo. Maana niliuliza moja, mbona huwa hamcheki na hao watu? Mbona mnakuanga kama mna ukatili? Pia tukicheza na wao wataua watoto na watatulaumu. Kwa hiyo kuna watu ukicheza na wao watafilisiza benki na baadaye wawalaumu waseme staff ndio wamekula pesa yetu. One lady akaja nimuombee nikiwa Meru, nimuombee ndio watu wa mkopo wasikuja kumdai. Sasa ile kitu nilisema, nilimwambia sawa, lakini nikamfundisha tu, nikasema Baba, let your will be done. Hello? Alipoenda hiyo siku, nimeomba tu mapenzi ya Mungu itimie. Wewe ukiangalia mapenzi ya Mungu hapo, unajua zingine sikizanga pastor anakuombea nini. Nikisema let the will of God be done, unafikiria ni gani itatimia hapo? Si ni alipe deni. Alipoenda hiyo siku hawakukuja, akakuja amefurahia, anasema thank God, man of God, maombi imejibiwa. Nikasema wewe ngoja tu. Bwana Yesu asifiwe. The following day walikuja wakabeba kila kitu kwa Sara. Maana yeye alichukua mkopo, akanunua TV kubwa, akachukua mkopo, akaenda ushago kujifurahisha. Sasa pesa ya mkopo ni ya kununua TV kubwa. Hata pasa that time hata sidhani kama nilikuwa na TV kubwa. Ndio utishe jirani. Praise the Lord. Sasa huyu mwanamke wa deni wakakuja wakamwambia tunataka pesa yetu. Akamwambia hana kitu. Halo? Wakamwambia sheria ya nchi inasema kama una pesa ile tulikukopesha, basi tunastahili tubebe watoto yako wakawa watumwa wetu. Waambia sasa waite wanao wakuja toe. Mama naona anawaambia ngojeni kidogo. Akakumbuka mafuta iliwahi fanya miujiza. Yaani akakumbuka Elisha ile koti aliachiwa hata ilipasua mto. Akakumbuka Elisha alibebwa na roho akapelekwa kwa mlima. Akasema hapana, akachomoka mbio. Alipofika kwa Elisha alimwambia, unajua mume wangu alikuwa amekutumikia kwa haki. Unajua unaweza ukatumika kama usher, lakini you don't respect the anointing. Unaweza ukatumika kama mwimbaji, lakini hauheshimu mafuta. Na hawa ndio watu struggle sana because they don't respect the anointing. Unaweza uwe assistant pastor, lakini hauheshimu mafuta. So huyu nabii alikaa na mafuta lakini hakuiheshimu, lakini alikuwa ni mwaminifu. Mama akamwambia, as you know, my husband alikufa na wadeni wamekuja wanataka kubeba watoto wangu. Elisha alimuuliza, what do you have? Akamwambia ni mafuta kidogo. Akamwambia nenda Mimina yale mafuta, then hutauza. No, before mwambie utauza, kwanza mama ameenda amefanya hivi. Alipoona mafuta imekoma, maana vyombo imefika mwisho, akupeleka sokoni. Anaheshimu nini? Wewe ukipata sitakuona. Si upate tu kazi mzuri, unauza 100K per month. Lakini unaambia bisho, unajua Sunday ndio kunakuwaga na biashara sana. Na siku zingine unauza lakini hautosheki, hutaabudu huyo Mungu tena. Stori ya mama moja alikuwa anaomba apate ng'ombe. Alipopata ng'ombe akawa hawezi enda kanisa, anatumana maziwa. Ile ng'ombe ilikuja ikakufa. Akarudi kwa pasta kuombewa apate ng'ombe. Sasa ikiwa ni wewe pasi, utaomba maombi gani? Let the will of God be done. Mapenzi ya Mungu hapo ni kutokupatia ng'ombe, maana akikupatia ng'ombe hutaabudu Mungu tena, utatumana maziwa. Huyu mama hakuuza mafuta, alirudi akamwambia prophet vile kumeendelea, akamwambia nenda kauze hayo mafuta, ulipe madeni itakayobakia, tumia wewe na wanao. Mtu aseme amen. Yaani muujiza wa kudumu. Akamwambia nenda ukauze hayo mafuta. Ili kumaliza, huyu nabii kama angeheshimu hii mafuta angekufa, na kama angejua kuitumia hii mafuta angetajirika. Kuna watu wa huko nje huwa nakutana nao hata town, ananipatia pesa, anaambia man of God, uliniombea na nikaona Mungu. Kwa nini mtu amepitia siku moja aone Mungu, lakini wewe tumekaa na wewe miaka 5, 10 haujaona Mungu? Lazima iwe kuna shida mahali. Praise the Lord. Hello? Praise the Lord. Mimi naomba Mungu atusaidie kuelewa. Mungu atusaidie kujua sisi ni akina nani katika ufalme wake. Hawa binti wakaelewa, wakaenda kwa mtu wa Mungu. Unafikiria ni wangapi hawakupata urithi? Ni wengi. Lakini walielewa lazima tujiongee. Wakasema baba yetu alikufa kwa sababu ya dhambi zake. But we can't sit down tungojee watu wachukue mali yetu. Tunapoongea habari ya urithi, tunaongea habari ya kibali. Maanake huwezi rithi kwa mzazi ambao huna kibali kwake. Kuna wengine mlikuwa na opportunity ya kutap blessing from your biological parents, lakini mkasubaa na wakaondoka. Kumbuka mtu anaitwa Esau. Esau alikuwa na opportunity nzuri sana. Genesis chapter 27, Mwanzo 27. Ameita Isaka, ameita Esau, amemwambia kuja maisani. Kaambia nataka unipikie chakula, uende uwinde swala uje uniandalie mankuli namna ile mimi napenda nile, roho yangu si maneno. Anamwambia roho yangu ikubariki kabla sijafa. Jamaa kaenda, hatujui alichukua muda gani. Ndugu yake na mama yake wakachora. Juu hata kama ni wewe ungefanya hivi. Huyu jamaa kazi yake ni kuwinda. Kazi yake ni kuwinda. Lakini huyu mwingine anapikia mama yake ndengu, anamuoshea vyombo, anaangalia mambo ya nyumbani, lakini huyu mwingine ni kusurura tu na mishale akiwinda. Mama akajua jamaa akipewa urithi itakuwa kwa shida. You know, hapa saa hii inaweza ikawa kuna ndugu ako hapa, mama yako akiulizwa kama huwa adimii wa shamba atasema hapana. Halo? Maana ukiachiwa Unaweza umuue, unaweza unyang'anye wengine. Your mother, your father anaulizwa tuandike hii gari na jina ya so, huyo mtu simwamini. Akuamini na anakuogopa, anakuona, anaona unaweza umuue. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tunaelewana? Yaani unakuta ya kwamba katika kubarikiwa kuna watu hawaaminiki kwa baraka. Hata Mungu, kuna watu hajawahi amini kwa baraka. Ama hujaikuta mtu hata hajaokoka, lakini Mungu amemwamini kuwa msimamizi, kuwa manager wa pesa. Unajua hakuna pesa ya walevi ni ya watu wameokoka. Mungu anakuweka kama steward ya kuangalia pesa. Mimi nakwambia hivi, kuna mtu akipata pesa nzuri hapa, pesa utamtafuta kanisani utamuona. Na mkikutana barabarani naambia pasi, unajua ni responsibilities zimekuwa nyingi. Haleluya. Lakini kuna mtu mwingine hapa, once Mungu amembariki, the more anabarikiwa, the more anakuwa humble, the more anatafuta Mungu. Ninaomba niwe na watu kama hao. Eti utakuja unapaki gari yako pale, unakuja unaosha kanisa, unarudi unaenda zako. Unajua ilizoeleka kwa akili za watu maskini ndio wanastahili kuosha kanisa. We kwanza ndio Mungu anakudai, maana nimekubariki, amekupea. Yule mwana baba amepea mali, si ndiye anastahili angalie mzazi. Nyumba ya Mungu kiateka wanastahili wawe kwanza sana sana ni hao waliobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unakula kulingana na vile umebarikiwa, si ni kweli? Juli, kuna wakati lazima ungeangalia hizo meno, uangalie chai ni pesa ngapi, mandazi ni pesa ngapi, lakini wewe huwezi angalia chai ni pesa ngapi kwa sababu hiyo level ulipita. Kuna wakati ungekaa kwa mkao ukule kama hujaangalia inauzwa ngapi, na wengine mlibageni mpaka chai. Ndiye kuna mtu kwa hoteli kitambo kile, kabla wenye hoteli wakuwe katili, unasema unataka chai nusu. Wangapi waliitiza chai nusu? Si ati huwezi maliza glasi nzima, lakini juu imeuzwa 10 unasema uwekewe ya 5. Wanaona hivyo Mombasa na watu wanawekewa, lakini saa hizi mtu aende kusema kwa hoteli nataka chai nusu, ndio utajua watu ni digital. Sasa the more unainuliwa na Mungu, the more ana demand service kwako. Wakati yatima analia mahali, Mungu anaangalia kuna mtu nimebariki. Wakati Mungu anakuinua, the more unainuliwa, the more you are supposed to become a servant, mtumishi. Tuko na watumishi wangapi in the church? Kuna mtu utauliza kwambie pastor ndio mtumishi, but kila mtu, everyone here, you are a God servant, a steward wa Mungu wa kuangalia mambo yake. Praise the Lord. Hello? Sasa huyu mama wa deni aliuza mafuta akawalipa wakamalizana, kwa sababu aliheshimu mafuta. Je, inaweza ikawa you are struggling na nimebeba mafuta yako? Ha? Unaweza ikawa you are struggling, manake sidhani ulikuja kingdom accidentally, najua uliletwa na Mungu. Uliletwa na alikuleta akiwa amekupima, akaona mali muujiza wako uko hapa, lakini umeshikilia ama unatapatapa.
Ha? Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima ujue baba yako ni nani. Hawa binti walienda kudai haki ya baba yao. Unaweza ukaswago kwa sababu umejitoa kwa system. Wangapi wamewahi pika githeri? Unapochanganya mahindi na maharagwe kwa sufuria, the more ina heat, the more unasikia tu. Maharagwe, githeri zinaruka juu, si ni kweli? Inaruka ikirudi kwa sufuria, lakini kuna moja inarukanga nje, ikiruka nje haivi, lakini ile inavumilia kwa sufuria inaiva, tunakula tukifurahia. Kwa hivyo kaa kwa system ya Mungu, ndio uive, ndio uongee kama Mungu vile anataka uongee. Huyu mama alienda akasema, my husband amekufa, hayuko. Na kama vile unajua alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa mwaminifu. Sasa nataka kuongea na mtu hapa. Ukitaka kupata urithi lazima uwe mwaminifu. Lazima uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu. Unajua hata mke ni urithi. Do you know, kitambo wachana siku hizi watu wanakutana tao, wanaoana tao, hata hujui kwa huyu umeoa, unaweka mtoto ya wenyewe town parking. Ha? Unajua parking, una parking gari mahali umeona kuna mwanya. Yaani na wewe umeolewa mahali kuna mwanya, umeoa mahali kuna mwanya. Hujui kwao. Hujui kwao. Hebu na mtu anajua kule ameolewa. Inua mkono, unajua kule umeolewa. Inua mkono. Kumbe kuna wale hawajui kule wameolewa. Hebu nione mtu anajua kule ameoa. Musa hujui? Kai. Hebu inua mkono wale wanajua kule wameoa. Hujui? Hujui kule umeoa? Kai. Hebu inueni mkono vizuri. Unajua mimi naongea habari ya urithi. Unaweza useme pastor anauliza swali gani? Lakini do you know inaweza ikawa you are struggling. Ile unang'ang'ana ni kwa sababu ya hiyo. Niliwaambia siku ingine parents are not interested with grandchildren. Hello? Ile kitu wako interested nao ni wajukuu ambao wamekuja kwa mpango. Tunaelewana? Wajukuu wamekuja? Lakini hata nikakuletea wajukuu tano, mimi ni msichana yako nikuletee wajukuu tano, na nakwambia nimekuletea wajukuu waje ucheze nao. Nani alikwambia nataka wajukuu? Na watakula mandizi yangu hapa, watakula kuku yangu, watakula ugali yangu, na wewe hakuna kitu nilikulea na hakuna kitu umeniletea. Wale mliwahi enda udhoni na mlikuwa mmeoa already, mnakumbuka wale watu walipretend kama hawajui kuna mtu ameoa huko kwako. Unajaribu kusema kijana yetu ameoa huko, nasikia unaambiwa asi hata hatujui lini. Na wakati mtaongea vizuri unasikia unaambiwa alivunja sengenge. Unaanza kuhesabiwa mambo yale alifanya. Ni makosa kuwa haujui kule umeoa. Kwa hivyo kutoka saa hii nakuombea Mungu akupatie pesa, akufungulie milango ya baraka, ndio uende ukajue. Haleluya. Uende ukajue. Hivi because huyu dada anakupikia chakula ya mwili na chakula anakupikia hiyo ingine, anakupikia hiyo ingine. Unajua wamama wanapikanga chakula nyingi. Si ni kweli? Alafu aliyekuzaa hakujui. Ha? Niliwahi kukutana na mchungaji pia ana watoto kadhaa na hajui kwa kina bibi. Sasa unahubiri injili gani wewe?
Praise the Lord. Hallelujah.